Mshabiki, hebu angalia safu yako, safu ya Yanga pia ya mabeki hapo, safu ya kati, ya pembeni, mwisho. Sisi tumechambua hapa wiki nzima kwenye kipindi kile cha michezo, lakini wewe kama Bibi Simba, hebu tuambie, sio tu kishabiki, hebu tuambie wachezaji ulio nao, hebu tusikie kweli unatuchambulia, tuone kweli huyu mwana Msimbazi amesema ushindi wao uko hapa, au mtatumia paka?
Kwanza hatutumii paka, hatutumii mende. Sisi dabi ndio dabi, na dabi ya watoto wa Kariakoo. Ukisikia dabi ya watoto wa Kariakoo, sio watoto wa Jangwani.
Okay.
Watoto wa Kariakoo, watoto wa Kariakoo ni Simba Sports Club.
Ndio.
Watoto wa mjini. Umeona? Sasa kesho kitakachotokea kesho uwanjani ni kulingana na kocha atakavyopanga utaratibu wa timu yake.
Okay.
Sisi ni washabiki wa namba 12. Tutaingia uwanjani kuhakikisha tunapata matokeo.
Okay.
Lakini vyote kwa vyote ni benchi la ufundi ndio litakalojua kwamba kesho wanatutengenezea nini. Kwa sababu matokeo yote yanatokana kwanza na mwalimu.
Okay.
Alafu sisi wengine tunashughulika pale katika kuongezea chachu tu. Lakini si vinginevyo kusema mimi eti fulani kesho ndo atafanya hivi, sio kweli.
Okay. Moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sasa hivi, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaonekana safu yake ya ushambuliaji kuwa butu. Sijui wewe kama mshabiki wa Simba pia hili unalitazama vipi?
Hapana, na kama ingekuwa butu hata katika mechi yetu ya kimataifa ya mwisho tungefungwa magoli mengi. Sisi tuko vizuri, na ndio maana nakwambia mpira siku zote una matokeo matatu. Na kwa mfano mpira wa kesho wa dabi sio mpira wa mtu azungumzie tu. Mpira wa kesho ni mpira ambao unachezwa kiufundi zaidi kuliko mtu anavyofikiria.
Okay.
Sio maneno. Kesho mpira unachezwa kwa sababu kila mtu anacheza kwa tension yake. Kila mtu anaoingia pale na timu yake anacheza ili atoke na matokeo ambayo ya kuwalizisha wanachama wake.
Okay. Umekuwa ukiifuatilia Yanga michezo yake?
Mimi sipendagi kwanza hiyo timu.
Basi swali nilokuwa nataka kuuliza kwa hivyo ingekuwa gumu sana. Basi kesho Simba mnashuka dimbani hasa. Moja ya kitu ambacho kinatazamwa ni namna ambavyo mmekuwa mkikaba wakina Joash Onyango, namna ambavyo wakina Serge Pasco Wawa pale, Shomari Kapombe na muangalia Mohamed Hussein Zimbwe JR, sisi tuliwachambua asubuhi leo vizuri. Lakini safu hiyo hiyo ilikubali Fiston Mayele kupachika bao moja tu la ngao ya hisani. Tunatazama vipi hasa safu yako ya ukabaji dhidi ya safu ya Young Africans ya ushambuliaji?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mtangazaji.
Niambie, niambie.
Sawa. Kama alivyosema nani mamangu. Mambo haya tuachie nani benchi la ufundi na kocha mwenyewe.
Okay.
Sisi hayatuhusu.
Ndio.
Wenye kazi wao benchi la ufundi na kocha mwenyewe.
Pale kumaliza.
Mimi hayanihusu. Sijui unanielewa.
Kwa wewe kazi yako kushabikia tu.
Mimi kazi yangu kushabikia na kuangalia mpira.
Sasa ushindi unaupatia wapi wewe? Unaona kabisa bwana hapa mimi natoboa.
Ushindi upo.
Ala. Kumbe ushindi upo.
Ushindi upo.
Bwana unatuambiaje kwanza? Natamani tuichambue hii game wenyewe kama mshabiki, kama mdau wa michezo pia. Tunaiangazia kwa namna gani kwa upande wako? Tunaihitimisha hitimisha jamani. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kama CEO wa jamii.
Sio wa jamii.
CEO wa jamii, mtendaji wa jamii.
Naam.
Mimi kwa mtazamo wangu hii game itakuwa ni game nzuri, lakini by the way ukiangalia bado Simba ina nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu imetoka kucheza mechi kubwa za kimataifa na zenye pressure kubwa. Yaani mawazo ya Simba au msemaji wa Simba na viongozi wa Simba walikuwa wanawaza kuongea na Orlando Pirates, umeona Al Ahly kuwajibu.
Mashabiki wa Simba wanajitapa nyie.
Umeona hatuwazi sisi, mawazo yetu
Yaani mlikuwa mnawaza?
Tulikuwa tunawaza nje, hatuwazi hapa.
tunawaza kwenda nusu finali.
Sio
Umeona? Ndio maana
Asalale.
tunawaza tarehe 30 sisi.
mtangazaji, mimi kama sio, ndio maana leo Al Ahly. Umeona kwenye ligi ya Misri sio mabingwa, mabingwa ni Zamalek.
Ni Zamalek. Na hata juzi kachezea.
Umeona? Hata juzi kachezea. Umeona? Lakini Al Ahly imeingia hatua nusu finali ya CAF Champions League.
Ndio.
Zamalek wako nyumbani.
Wanacheza ligi ya ndani. Umeona? Sasa wale ambao wanatokea kwenye media mbalimbali wanasema wao michuano ile ya CAF Confederation ni loser, kwa maana ya watu waliofeli, CAF Champions League ndio watu waliofaulu. Unaangalia afu unaambia kweli hawajui wazungumzao. Lakini ukiangalia mechi ya kesho, Simba na wachezaji wazoefu ambao wameshacheza mechi kubwa.
Ndio.
Josh Onyango alimdhibiti hapa Tuisila Kisinda, sio kwa sema wanamproud kule akija atamkimbiza. Kadhibitiwa akatolewa Michuano ya kimataifa RS Berkane.
katika michuano ya kimataifa.
Na Berkane ina forward kali lakini imeshindwa kupata goli.
Ushindi hapa.
Ushindi wala goli. Orlando na forward kali imeshindwa kupata ushindi.
Goli hapa.
Sasa huyu Mayele alishafeli wakati kwa vita. Walikutana na Simba akawapiga kule kule, Simba akampiga vita kule kule. Umeona?
Ndio.
Walishafeli. Kwa ile goli ya Ndondokela aliyopata alitengenezewa nafasi na Faridi Musa alondokela halitarudi. Ndio maana kwenye ile sare ya Benjamin walaumu tu Simba kipindi kile kwa sababu ile sare Simba itakuwa washinde ile mechi. Kwa sababu Yanga tayari walishakaa chali, umeona? Walishakubali. Sasa hii wanaosema kwamba wanaupload mchezaji mmoja ndio wanapofeli. Upload mchezaji mmoja kwa sababu akishawekewa V asipotembea huyu mwingine babu Saidua na miaka 47 sijui kwenda 50, huyu dakika 10 kashachoka. Umeona, anatakiwa atolewe.
Simba wana.
Umeona?
Ana umri wa namba ya jezi yake.
Miaka 10 kashachoka, umeona? Kwa hiyo Simba ukiangalia sasa wachezaji wote wa Simba ukiangalia pale mbele Meddie Kagere, Kishko Pashimba Mugalu atawasumbua wale mabeki pale.
Hatari sana, hatari sana.
Kagere atarudia ile zake kuziba jicho. Umeona hizo zake. Umeona? Kagere ndio mshambuliaji bora ambaye amewahi kutokea Tanzania, moja ya washambuliaji bora ambaye amewahi kutokea. Kwa sababu kafunga magoli 22, kafunga magoli continuously, yani mfululizo. Anafunga magoli 22 lakini wanaongelea magoli 10, 12.
Lakini wewe huoni wanavyofunga mfululizo waoni wewe. Wakina Yanga.
Wakina
Yanga wanavyofunga, nasema Yanga Dar es Salaam, Yanga.
Yanga naongelea matop scorer.
Unaangalia
Kagere alivyokuja alivyoanza kufumba jicho.
Msuva kwani mbona kafanya?
Msuva alifanya kwa mara moja, Kagere kaja kwa mara ya kwanza. Tambwe sasa Tambwe alifanya huku Simba akaja akafanya Yanga, okay fine.
Tena Kagere kafanya mfululizo.
Mbona usemi?
Sasa Tambwe na siwezi kusema sasa kwa sababu Tambwe hataingia kwenye ile mechi, hataingia kwenye mechi.
Wakina Chirwa Yanga huko.
Chirwa hajawa mfungaji bora.
Mbona Makambo mzungumzii msimu?
Makambo ndio alipitwa na Kagere. Umeona, yani Makambo alikuwa msindikizaji, alifunga magoli.
Ubingwa kesho tunaupata.
Kesho hiyo.
Kesho.
Kwa ubingwa unaanzia kesho. Wa Simba.
Wa Simba.
Sawa. Asante sana, nashukuru kwa huo ujumbe wako ambao umeutoa. Lakini Yanga na wenyewe walivyokuwepo hapa walishasema ubingwa wakimpiga tu Simba kesho tayari ubingwa ni wa kwao. Twende kwa Bibi Simba, alafu CEO utamaliza, CEO wa jamii. CEO wa jamii utamaliza. Bibi Simba unatuambiaje? Kwanza mchezo wa kesho, alafu swali la pili una neno gani kwa mashabiki wenzao wa wekundu wa Msimbazi Simba? Neno la tatu mtaani unamwambiaje? Karibu.
Kwanza kuhusu mchezo wa kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, tunaomba atupe fursa ya kupata ushindi. Tupate ushindi kesho ili tutoke vizuri. Na kwa mashabiki wa wenzangu wa Simba Sports Club, nawaomba kama sisi wachezaji wa 12 kama kawaida yetu matawi yote ya nchini Tanzania, manake sio Dar es Salaam, tunajuana sisi, ya nchini Tanzania wote kesho tuujaze uwanja kwa Lupaso, kwa Mkapa. Kesho asitoke life jitu. Kesho life jitu.
Mtani unamwambiaje bwana?
Mtani namwambia hivi.
Ndio.
Kwanza kesho tunamla futari.
Mtani.
Tunamla futari alafu tunamfungashia daku.
Kesho hiyo.
Ili mradi tu tuipokee vizuri siku ya Idi.
Ndio.
Kwa hiyo tunamla futari, tunamfungashia daku ili tupate kucheza vizuri sikukuu ya Idi. Kwa hiyo wakae mkao wa kuliwa.
Okay, kesho bwana mtani unaambiwa ukae hivyo. Lakini pia wiki iliyopita wale wa YouTube wakitembelea wataona Yanga na wenyewe walimwambia mtani wao hapa ajiandae mwenyewe kuchezewa shwarubu. Pengine wewe umekuwepo muda mrefu sana. Hili swali langu kwako la mwisho. Kwamba wanasema siku hizi Simba na Yanga kama zimepoteza ile uhalisia wa dabi. Yani shamla shamla, lakini pia hakuna dabi kama zamani vile. Ni kweli kuna hiyo tofauti, lakini unafikiri inasababishwa na nini kukosa hiyo ladha sasa hivi ya dabi?
Mimi naona kwa sababu haya mambo yao wanaosema dijitali. Kwa sababu sisi zamani mpaka wakaitwa utani wa jadi, tulikuwa na desturi zetu.
Ndio.
Kwamba hata kabla ligi haijaanza sisi Simba Sports Club tunafanya kisomo pale kwetu kwa warehemu wazee waliopita.
wa Sunderland.
Na Bijo.
Alafu tukimaliza pale tunawaita watani zetu na wao wanakuja Tunajumuika nao pamoja.
Sunderland ya Bijo. Kuala Lumpur Malaysia.
Tukimaliza pale wanaondoka na wao wanafanya kisomo kwao, wanatuita, tunaenda kule kwenye mbu. Tunafanya kisomo, tunamaliza. Kwa ushirikiano wetu ulikuwa mkubwa toka kipindi hicho. Lakini sasa hivi imefika mahala, kwa mfano mimi Bibi Simba wananijua, lakini inaweza ikawa mtu mwingine hafahamiki.
Okay. Okay.
Anaweza akafika pale labda amevaa jezi yake anachaniwa. Yaani utani wa sasa hivi umekuwa sio utani, umekuwa ugomvi.
Okay.
Na ndio maana hata hii dabi inapoteza ladha, kwa sababu zamani ukisikia Simba na Yanga saa 4 tu asubuhi mtu unabeba ugali wako na wale samaki wanaitwa palawe, wale unajua palawe wale.
Okay. Ladha. Tayari watu unalia kule. Unawajua wale.
Ehe, unawabeba unalia uwanjani.
Unalia kule.
Umeona?
Ukiwa na mtani wako.
Ukiwa na mtani wako.
Ndio.
Umeona yeye anaongea na wewe unaongea.
Wewe unaongea.
Ikifika muda yeye anaenda upande wake na wewe unakaa upande wako.
Una upande wako, okay.
Jambo likiisha mnatoka nje, mnashikana mikono au mnataniana, kila mtu anaenda.
Mnaondoka, mnaondoka.
Lakini sasa hivi kwanza ukimtania, kwanza uwe na moyo, na kama hujamtania labda umsachi.
Ndio. Ngumi, ngumi. Uwe na nguvu.
Unaweza ukamkuta mfukoni ana mawe, wana bisibisi siku hizi. Yaani wana kila aina matatizo, na ndio maana ladha ya mpira inapotea kulingana na huu msemo wenu wa sasa hivi digitali.
Okay. Okay, sawa. Nzuri sana hiyo kuhusiana na msemo wa kidijitali inasababisha ladha ile ya utani ina dabi inapotea.
Ya dabi inapotea. Kwa sababu kunakuwa na ugomvi baada ya ushirikiano. Na ndio maana sasa hivi hakuna utani.
Okay.
Mimi ukiniuliza leo eti mtani wako Yanga na kukatalia, nakwambia mimi mtani wangu Mzee Sele.
Okay, sawa, yani yule yule mshabiki wa Yanga lakini mzee ambaye unajuana naye.
Ehe. Hapana, nakataa kwa sababu ukisema mimi mtani wangu matokeo yake yanakukuta makubwa.
Okay. Sawa, hebu tuhitimishe. Manara umemsikia?
Manando nani?
Eh?
Mimi nitajie Ahmed Ali.
Manara
Nitajie Ahmed Ali, usinitajie mtu ambaye wa nini?
Haji Manara, Haji umemsikia?
Wa nini? Nimemsikia nini?
Haji Manara umemsikia huko anavyosema, lakini wewe hujasikia jana?
Kafanya nini? Anasema nini? La ajabu lipi analoliongea yeye sisi tukaliona?
Jana amepewa kadi, wewe huna taarifa hiyo?
Sasa akipewa kadi si kwa mapenzi yake.
Kwa hiyo
Wamemjua yule mbabaifu, na kama walivyomuona mbabaifu, kwa hiyo wakaamua wamkabidhi ili mradi nini, ili wafanye naye kazi vizuri.
wewe si ulimnyima kadi mtani?
Mimi sikumnyima kadi, ila yeye mwenyewe kwanza hakuchukua kwa sababu alijijua kwamba yeye sio Simba Sports Club. Aya, angekuwa Simba Sports Club angechukua, lakini sikajiona utopolo, ndio maana akachukua kadi.
Kwa hiyo sasa rasmi nyinyi mmempitisha, kumbe kwenu alikuwa mamluki.
Tumpitishe sisi, walompitisha wao.
Yani kwenu alikuwa mamluki sasa.
Ndio maana yake kajijibu mwenyewe, majibu yamepatikana kwamba yeye alikuwa mamluki, anachukua habari zetu anazipeleka kule, lakini haijasaidia. Ndio maana sisi mpaka sasa hivi tumefika hatua ambayo tulikuwa tunahitaji, na tutafika mbele zaidi, wao wataishia katikati.
Kwa hiyo Manara kuchukua kadi nyinyi imewauma.
Ituume sisi kwa sababu gani?
Eh?
Kama sisi ingekuwa imetuuma tungempa.
Eh?
Tulivyomuona mbabaifu na sio mtu wa kweli, hatukumpa kadi.
Sasa kwa nini mnalalamika, mnasema kumbe alikuwa mamluki kwenu anatoa taarifa?
Sisi hatujalalamika kulingana na maneno yako wewe ndugu mtangazaji. Umeona?
Yani amepewa.
Sasa kama akipewa si kwa matakwa yao, nimekwambia kwa mahaba yao wameamua kumpa.
Ila nyinyi nawauma.
Sisi haituumi, inatuumaje kwa mtu kama yule? Kwanza hana maajabu kwetu.
Kwenu nyie lakini.
Kwetu sisi hana maajabu.
Ila Manara amesema hana uhasama na nyie.
Wao walompokea no, sisi nani?
Hana uhasama na nyie. Ila nyie kwenye mitandao.
Anajikosha, anajikosha. Anajikosha na hatumtaki, na ndio maana tulimwambia hatukutaki kwa sababu kuna kipindi alikuwa anajifanyisha mimi natoa matangazo tu sijui nini ili tumrudishe. Tumemwambia hatukutaki, baki huko huko upate malaria.
Haya bwana, Bibi Simba anahitimisha hivyo kwa kujibu ile kile ambacho kimeonekana jana, lakini Haji Sunday Manara alizungumza akisema kwamba yeye bwana hana uhasama na timu yoyote huwa anavyozungumza, na si sio kwa ubaya. Tumezungumza kwa mashabiki. Bwana, tuhitimishe kwako. Una neno gani kwanza kwenda kwa mashabiki wenzio mchezo wa kesho ulishauangalia, uliuchambua vizuri, lakini pia kwa mtani. Lakini hebu tuambie sasa, usema kikosi mimi natamani, yani kwa mfano hiki kinaweza kikambanjua Yanga vizuri bila wenge na hakuna muda utakaopotezwa. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kama CEO wa jamii, labda niweze kusema tu kwamba kabla ya kwenda kutaja kikosi na nini, niweze kutaka tu mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi na kuweza kudhihirisha ukubwa wao, wajitokeze kwa wingi na waujaze uwanja, lakini pia Mashabiki wa timu nyingine pia wajitokeze, lakini wawe wastaarabu.
CEO jamii.
Yaani kwa maana tuende tukaenjoy mpira football kwa wachezaji ambao ni wakubwa. Kuna wachezaji wa kimataifa kutoka ndani ya nchi, kuna wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya nchi. Kwa maana wachezaji wa kimataifa ukicheki Simba imetoka kwenye michuano ya kimataifa, kwa wachezaji wengi wa Simba ni wa kimataifa. Umeona, kwa maana ndani ya nchi na wa kimataifa wapo.
Nje ya kimataifa.
Sahihi, sahihi.
Ya, ni wachezaji wa kimataifa kwa sababu kutoka kwenye michuano ya kimataifa mikubwa.
Kwa hiyo nyinyi wachezaji wa kimataifa.
Kwa hiyo akashuhudia soka. Simba ni wachezaji wa kimataifa.
Ndio.
Ndio maana kaita jamii, kuna jamii ya kitaifa na jamii ya kimataifa. Umeona, kwa hiyo Simba ni timu ya jamii.
Okay, Okay, haya.
Ya.
Na kwenda kwa mtani?
Sasa kwa mtani wa jadi waje wakijua kwamba wanakuja kulia.
Okay.
Ya, waje wakijua kwamba wanakuja kulia na wakijua tena waje wasije wakasahau njia za kurudi kwao. Kwa maana wasije na watoto wadogo baadaye wakawasahau.
Okay. Okay.
Umeona, ikawa shida. Kwa sababu mimi naamini kwamba Simba katika mechi za ndani ilishamalizaga, haina mjadala.
Haina mjadala.
Kwa maana itashinda ya.
Kikosi.
Ya. Kikosi kwa upande wa timu ya Simba, kwa maana mimi napenda kuwaita mabingwa wa Tanzania, Simba SC Tanzania.
Panga panga unatamani. Ndio.
Ukidownload tu unaiona.
Unaiona.
Simba SC Tanzania. Wenyewe watu wa CAF wanapenda kuita Simba SC Tanzania.
Simba A ukiwa na maana
Kwa maana Tanzania nzima, si sio kwamba da. Sisi ni Simba SC Tanzania, timu ya jamii.
Simba. Okay.
Umeona? Kwa hiyo timu hii ya jamii ambayo ni ndio timu kubwa zaidi na inayoshabikiwa na yenye mashabiki wengi zaidi Tanzania. Golini akicheza Aishi Manula kama kawaida, hakuna mjadala.
Mmemaliza.
Kawaida Manula, Aishi Manula golikipa bora, moja magolikipa bora barani Afrika. Kulia huko anaweza kacheza Shomari Kapombe, show on the way.
Show me the way.
Yeah, show on the way, yeah.
Wewe.
Umeona Shomari Kapombe. Kushoto huko anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Zimbwe. Kwa ni kile kile.
Yeah, kile kile. Hapa juu anacheza Josh Onyango Ocheng, waziri wa ulinzi.
Under 17.
Huyo huyo.
Umeona?
Joshua Nyango.
Si umri umeenda unamwita.
Waziri wa ulinzi.
Under 17 yule.
Umeona? Moja mabeki bora kabisa barani Afrika kutoka timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars.
Okay. Okay.
Juu hapa anacheza yule beki bora wa Kongo. Umeona?
Nani sasa? Nani?
Inonga, Enoch Inonga Baka.
Mimi nizani utaanza na Pasco wao hapa.
Enoch Inonga Baka. Umeona, hicho ni kikosi changu, hiyo ni maoni yangu of course, by the way, mimi kama CEO.
Tunasogea mbele. Ni maoni yako wewe.
Umeona?
Okay.
Enoch Inonga Baka. Jumba la juu hapa anaweza akacheza sita, anaweza akacheza yote kwa sababu wachezaji pale viungo ni wengi na bora.
Sita hiyo. Kama nani sasa?
Tadeo Lwanga, au Jonas Mkude, au Kanuti.
Lwanga, Jonas Mkude.
Kocha atakapo option kwa sababu unajua Simba ina kikosi kipana na bora.
Okay. Sawa. Mbele.
Umeona? Mbele jumba la juu pale anaweza akacheza
Nani?
nani huyu Lali Bwalia au hata Chama akacheza pia, sio mbaya kwa sababu pale atatuliza timu kwa ajili ya kwenda kushambulia.
Rally Bwalya. Okay. Sawa.
Kulia huko anaweza akacheza Papa Osman Sako.
Oh.
Umeona, raia wa Senegal kutoka Tangusi, kutoka mzee wa kunyunyiza, kutoka Tanguesi ya Senegal.
Hatari. Ni hatari sana.
Umeona, kutoka Tanguesi ya Senegal.
Ndio. Okay.
Hapo juu
Unafanyaje? Na hiyo maana yake ndio.
Tunanyunyi.
tunanyunyiza kutoka Tanguesi ya Senegal. Umeona?
Okay, ndio.
Juu pale namba 9 kwa maana striker anaweza akacheza yule yule tu Chris Kopa Shimba Mugalu kwa ajili ya kuwavuruga pale.
Mugalu.
Mzee wa
Okay.
Umeona, mzee kurudisha heda chini.
kupamba.
Sawa, 10.
Kagere inside left 10, inside 10 anaweza akacheza Medi Kagere, mzee anarudisha kuziba jicho moja.
Na huku?
Inarudi tena.
Mnazika.
Umeona ehe.
Na huku unampa.
Alafu winga ya kushoto huku anaweza akamweka mwenyewe Peter Banda au akamweka Bernard Morrison yule wakili mshindi.
Au Morrison.
Sawa.
Kwa hiyo pale akichukua Manula akianzisha kwa Kapombe, Kapombe anamwekea nani Papa Osman Sako.
Nani?
Sako anakwenda Sako anakwenda anamwekea kule nani Chama.
Unatangaza sasa. Ndio.
Chama anamwekea kule Bernard Morrison.
Ndio.
Morrison aingiza kati anakwenda kule Kagere.
Ndio. Mashabiki bwana wa wekundu wa Msimbazi Simba tunamaliza nao kwa mtindo huo. Jamani, mimi niwashukuru sana. Unaipigaje hiyo? Bana Haya bwana. Bibi Simba wewe na filimbi. Mimi niwashukuru sana kwa kuwa nasi jamani. Asanteni
Asante
Asante sana ndugu
sana.
sana
mtangazaji.
Pana majaliwa kesho mimi nitawatafuta
tumeshukuru
Inshallah,
Jumatatu.
ya tutakutana na Mungu akipenda.
inshallah, karibu utake tu, si
Simu zangu mpokee.
Tutapokea.
hatuna wasiwasi.
Haya, sawa.
Ya.
Karibu
Sawa.
Haya.
sana, karibu Upanga,
Sawa.
Ya.
Upanga Magharibi.
Sawa, sawa.
Mimi ndo katibu pale.
Pale Upanga Magharibi pale.
Upanga Magharibi pale pale karibu na kituo cha Fire.
Haya.
Karibu Simba Mo.
Iko wapi hiyo na yenyewe?
Ya, iko maeneo ya Barafu.
Haya.
Ya, Simba Mo.
Mimi nitafika kote huko. Jamani, shukrani. Na ndivyo ambavyo tunamalizana jamani na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wamejinasibu leo hapa. Kama Yanga rafiki yangu yule mwalimu Yanga anasikiliza, anaweza akaniambia kaka Lupokela turudi wote. Mimi nitafanya mchakato wa wiki ijayo tuwakutanishe sasa wote. Baada ya kila mtu mnasema?
Mapema sana.
Mapema sana.
Baada ya kila mtu kujinasibu kimpango wake, sasa natamani wiki inayofuata sasa mshapigana.
Ya.
Wakati huo lishakufa jitu.
Lishakufa jitu, kama ni Simba kama ni Yanga.
Utopolo.
Inaweza kama ni Simba kafa.
Sio kweli.